I'll be even turning 5. Si nimeona Trisha Khalid ana turn 18.
Nimeona Hannah Benta ameturn 16. Lakini nataka kuonya Hannah Benta. Wacha nimwambie Hannah Benta kitu moja. As much as Cindy ananikosea mimi, namwangalia ananikosea, nataka kuambia Hannah Benta, you don't start war alafu ukitukanwa unakuja kuanza kulialia online hapa. You don't start war, you don't create war. Nimeona video yako ukisema nimekutana na Cindy jioni na nini, na ukitukanwa unaanza kupull victim card. Don't do that. Don't do that. It is wrong. Fool's Day, itaikuwa Fool's Day. Itakuwa Fool's Day, itakuwa 2nd of April. It's not a Fool's Day. Yeah. So msikuwe na vita. Thank you. Don't start war. That when you don't start, you don't create enmity. Lakini namwambia Cindy vizuri sana. Hivyo amenizoea, amekuja sana. Anikome. Kwa makini tu anikome. If I can show you clearly all the text za huyo madam, vile kulienda mpaka vile kukaisha, I can clearly show you from the same time alini text na niwaelezee what happened, what transpired about the madam mpaka leo, mpaka vile iliisha. I can tell you that story with evidence. Munijudge. With evidence munijudge. I can show you even all messages za huyo madam mwenye alikuwa anataka kusaidia King Master. Sawa? I can show you clearly every simple message. Let me show you how it started so that we can have respect to each other. Can I show you? Ndio tusiulizane maswali, because I have all the text here, all the messages, all the calls, how it went. Mwende mnijudge mimi. Sawa? Let me show you. This is how it was. She called me. I'll hide the name. She called me, it was a missed call. Nilikuwa kwa live ya Cindy. Alafu akaniambia, hi Peter, can you send me King number? I want to send some money to him. Sawa? Nikamwambia okay. Nikaitisha namba yake nikapewa ndio hii. Akaniambia thanks. Nikamwambia you are welcome. Sawa. Monday. Is he leaving now this morning? Now or this man is going to Cindy, or I should ask the man? Nikamwambia the money is directly to King. Akaniambia Cindy is picking the call. Akanipigia tena. Nikamwambia, akaniambia just let me know, I can have my driver contact you and pick them up to Kileleshwa. Now I wait your response. Nilimwambia hapa just leave them for now. I will give you update. Kaambia okay, stand by. Akaniambia I can give him comfortable B&B and get him 500K. Let him go register business in the morning, but he needs to be out of there so he control his finance as a man. Nikamwambia awesome. Akasema waiting to hear from you. King hasn't responded. I assume this woman is with his phone. Nikamwambia sure, I will respond. We need to be very careful because now she's in control freak mode. Akaniambia I assume this woman has the phone. Nikamwambia you are absolutely right. Akaniambia I ain't sending no money to Cindy or any money in that house. If he wants, you can accompany him to the house in Kileleshwa for him to feel safe. The man needs to stand ground as a man, being a man. Him being insulted poorly. Nikamwambia I understand you. I'm trying to read the room. You are sure I can't allow your hard-earned money to sink. Nikamwambia I'm also protecting me from all the dramas. I hate this lifestyle. Akaniambia I called King several, ndio hizo zote mnaona. Zote.
Unaona? Hizi. Hizi. Hiyo ni ile siku alikuwa akipigwa. Sawa? Unanielewa? So mimi mniambie kwanza hizo zenye mmeona. Kuna popote yenye mimi nimejibu vibaya? Did I start the conversation? Did I even talk bad mouth them? I didn't. I didn't. I did like I was responding like a brother to another brother. Sawa. Sawa. A brother to another brother. My love has been flagged, no problem. So, you disrespecting me, Cindy, and I have come a long way from the time nilianza kuchangia huku na nyonga. Niwache.
Birthday.
Yangu ni May 28, ya huyu ilipita March date 7.
Yes. Much babies.
Mmekula nini?
Hatujakula sahi bado, ni mapema.
Supper hatujakula. Hey, 8. Kwani wewe pekee umemoving? Hi Nihan.
Ah, ame move out.
Hi Shirley. Kai ashakulwa block.
Eh,
How? Hey, hey, live yenyu iko so clear na napenda. Thank you, Bar Beach.
thank you.
Kesho mnaenda embassy?
No,
Nope. Why should we go? Yeah, we are going, guys.
we are not going.
Ebu mkuje.
We are not going.
We are going.
We are not going.
Mkuje msupport Rafo.
We are not going.
Ka.
Anawadanganya.
Nah, guys.
Mtu mwenye ako na kichwa mzuri tu ataenda Trust Pin Agencies. Tafuteni page ya Shamunge sasa tuanguke na wao. Uko na tattoo? Yeah, niko na tattoo mbili. Hii na hii. Yes. Risha amekuwa kwa news leo. Nikuchambe, so nichambe. Wani wekea. Unaona kunichamba ni kesi. Nichambe. Tafungua live. Fungua live nichambe kabisa unimalizie. Vile unataka. Do everything you want. Enda fungua live nichambe kabisa. Nikuaminia wewe ndio kusema. Utaona watu vile wataanguka na wao. Tattoo ya Kate ndio smart. Ya Kate kwa hapa. Nachukua maswali sasa next 5 minutes. Lakini hata watu waache upuzi sana. Huyo mkora atachange jina agency. Happy birthday in advance MVP. Thank you Michael kwa kuniwekea. Boss Coco, leo umbea imekufikisha hapa. Na wakati ulikuwa unatukana mama yangu ulikuwa unafikiria nini? Wakati ulikuwa unatukana mama yangu. Namba ninunue JD. Iko hapo kwa bio 0740 578 603. Mnaweza anza kutuma za birthday mapema. Just got in. What's up? Everything is wrong. Yeah, Wangesha alini block. Oh, bora jina yangu imewakilisha kwa roho. Sawa, thank you. You're welcome. Maswali nataka kuchukua tano tano haraka haraka kabla tu move kwa kipengele kingine. Kipengele muhimu. I thought I say sorry and you say you're forgiven me, move on. Ah, no, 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 no. You ulitukana mama yangu na siku kutukana mama yako na sijai kutukana mama yako. Ya tatu ulitukana kama sikuongeleshi vibaya. Nilikwambia uachane na Cindy that time. Ukaanza kuniambia kuma mamako. Ni sawa. Nilikubali. Na hiyo kitu iko kwa roho yangu sana. Very deep. Wewe endelea, endelea tu, endelea tu wewe. Niliwacha kutusi watu hivyo, lakini ninakuona wewe unataka kuniingilia kwa hivyo. Wangeja anasema mnataka kumkidnap. Sawa. Ajitayarishe basi. Ajitayarishe, ajipange. Ulikuwa brand ambassador, what's happened? Kwani kuna siku nimesema mimi si brand ambassador? When I learn about a fishy business, I just walk out. But I have not learned about any fishy business. Kapunye na yeye ni ujinga kwa naye anashinda akibishana na Sugar Sambi. Sugar Sambi hawezi wachana na yeye. Nitumie 3K. Ah, nitumie. Nitumie hata wewe. Leo ni siku yenu ya kutuma. Leo ni siku yenu ya kutuma na kujaza M-Pesa. How are you doing? Washuka, I'm doing.
Apunya kwa ICU. Nafaa kuniambia amezikwa. Eh? Sasa nilipona sasa. Mary wa Jesus, are you okay? I send you request. What do you want? Unataka nini Boskoku? Hapa kwa request yangu. Unataka ku do what? Unatukana mama yangu bure alafu unashinda ukitaka kuniambia unatuma request hapa. What's your take on this chai ya wajane? None of them is right. We should not side with any. Let us stand with the truth. I saw you guys even. Thank you. Thank you, Russell. The Lioness. I saw some of you trying to take sides, fighting left, right, center. It is not worth it. Kaeni kando, wacheni wapigane. Wakimalizana watarudiana. Sawa? Niliona mpaka Carol M amekuwa nini trolled sana for that matter, and she was just talking her mind. That was wrong. That was wrong and it was not nice. But it is okay still. I talked to Githaiga on the same matter. Some things we do them offline. Kuna guys, mnakumbuka kwamba kuna nini? Guys, mnakumbuka kwamba kuna tarehe 29 tutakuwa na nini memorial ya Chira. Oh, uko hapa Carol. I talked to him. Relax, we gonna solve everything. Wewe huna network, wewe unapanda hapa juu. Yeah, I am the lawyer. Mimi ndio nakuanga lawyer wa Carol and I am proud to be one. That's my family. So Resh, huyo tribalist akwenda. Ni nini mbaya Resh Warren? Mbona unakasirika? Why are you mad? Na mbona mnitapia screen? Hmm? You didn't even accept me to. Where? Boss Koku. Unanisumbua? I didn't accept you how? Panda hapa juu niambie. Panda hapa juu niambie why you trolled me. Mary Mora nakuona. Liza Mam nakuona pia. I didn't even explain myself. Come up. Send request. Explain yourself. Umeona Rish kwa Citizen? Mm. Habari yako?
Nzuri.
Mhm. Niambie.
Niko na jambo.
Jambo gani?
Kuna a sister of mine
Mhm.
ako hapa TikTok anaitwa Layton.
Mhm.
Mi nilikuwa naomba tu kama unaweza msaidia. Alizaa Kenyatta Hospital
Mhm.
but alizaa mtoto mwenye ako na complication. So venye alizaa hakutoka hosi mpaka 4 months. After that 4 months mtoto akakufa.
Mhm.
Sasa ako hapo held Kenyatta Hospital with a bill of 3.4 na mtoto ako mochari tu hapo Kenyatta. So ameambiwa mpaka amalize that bill ndio atoe achukue mtoto.
Siwezi fika hiyo. Hiyo bei siwezi fika. Mm. Hiyo bei siwezi fika, nisamehe. Kabisa hiyo hata ukiangalia kabisa 3 point.
Sawa.
Mi hata hiyo wachana na 3 point. Hiyo point yenyewe nishaifika. Hiyo point. Ndio nauliza hiyo point. Wachana na 3 point. Hiyo point yenyewe mimi nishaifika. Mm? Nakuuliza swali. Nataka kuadd moderator. And Carol M na Gomashiaka. 3 point million. Sasa hivi tunafaa kuongelea birthday yangu. Sasa hivi tunafaa kuongelea mimi, sasa hivi tunafaa kuongelea my birthday. That is what I should be. 3 points. Hi Louisa mom. And your birthday is coming and you are treating me like Boss Coco, let me tell you something. Money is something, not everything. Give me respect and I will respect you more than your money.
The people you see supporting me are not because, and the people you see respect them, are not because they give me money. It is because they give me respect. So for you to troll me, then you telling me that there is at my birthday is coming and I'm treating you like this, even if you are giving me 10 million and your respect is below the bar, let me be. You can stay with it. Respect me. Period. Kama uni respect, wewe enda kwa wale wanakuabudu kwa sababu unawapea pesa. Mimi naheshimu mtu kwa sababu ananiheshimu. Sawa? Just respect me. Sawa? Ulinitusi alafu na play victim. Umesikia? Wewe. I respect people who respect me. And I respect everyone regardless. Not because they have money or anything. Just respect is enough. Period. I have a lot of people who respect me. And I respect them back. Sawa? And I respect them back. So respect me as a person. Wewe unaweza enda kwa wale ambao wanashinda waking'ang'ana hapa wakipiga kelele wakikuabudu kwa sababu ya pesa. But for me, I respect who respects me. Period. Pay something, I send you something for birthday. Niko na flu mbaya, I can't talk. Oh, okay, Louis. Okay. Let me pin my number there. Wow. That's my number. How is Kate? She's asleep right now. She's taking medications well. I'm just waiting for her to wake up so she gets her dose. Alale tena. Yeah. She's sick. But atakuwa poa. Ni H. pylori tu. I'm trying to maintain. Nimeona news eh. Niko moto. Wewe Bosco kunasemaje?
Hey, bet, yeah, nilikuwa nasubiri Peter maana nimeingia, sorry kwanza. Nimeingia uko naongea na watu nikanyamaza, nikasema utanisema Bosco kunasemaje? Ni explain kidogo tu ngwa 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 umenitupa. Haya, turudi kwanza. Peter, habari yako kwanza dia.
Mzuri.
Ni mzuri lakini last time ngoja kwanza usikasirike. Dem hata kafirita sina. Last time uliniambia umeniforgive. Si tulikuwa kwa life moja, si ndivyo? Nikasema asante na nikafurahi. Alafu kwanza wewe kumbuka, wewe ni Masai na mimi ni Mkuria. Kwa hiyo sisi hapa sisi we have a joke. Wewe si ni Masai au si Masai?
Umasai inaingiaje na kutusi mama yangu?
Ah, subiri kwanza kabla hatujaenda. Ah. So wewe ni Masai.
Received Louis. Louis is your mom. Thank you.
Wewe ni Masai, mimi ni Mkuria. Wakuria na Wamasai tulipigania ng'ombe long time. Maana wewe tunapenda nyama na sisi Wakuria tunapenda nyama. So hichi ni kitu kilikuwepo tangu mababu. Mimi unajua mimi nimezoea mambo ya mizimu, kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo Masai mpaka kwetu na mzimu wa Kimasai kuna zile nini mikuki unachomeka ya Kimasai kwetu kwenye mizimu. Nyumbani kwangu na hizo fimbo kabisa zipo. Maana niliachiwa.
Wewe nielezee kitu ambayo imekuleta hapa juu.
Subiri ndo nakuja sasa.
Wacha kuni.
Tatizo watoto wa
Guys, follow Louis your mom. Sema.
na tatizo nini Peter, nyie mnakimbilia tu. Ngoja nikupe sasa chimbuko. After the, sasa ndo nikasema kwa kweli nilichokifanya last time, lakini sikukutukania mama yako kama mama yako. Nilikwambia tu Peter, nilikuwa sijui zitani shit happened Peter. Dada yako ni mlevi, no shit happened sometimes. Lakini nisamee upande wa mama yako, na nimesema hii mara nyingi tu. Nisamee, nisema nisamee. Nitatukanaje mama yako mimi simjui. Lakini nisamee. Sijui hata nilifikaje huko na mimi sifikage kwa mama wa mtu, maana mimi sina mama, mama yangu alikufa, so nitasemaje? Shit happened. Peter, sorry. Na ulisa usikwane uliniforgive last time tukamaliza. Tunaanza tena ama?
No, let me tell you something.
Please do.
Mimi TikTokers waliniambianga wachana na mama za watu na nikawaheshimu, nikawaacha.
Ngoja nani mama ya mtu?
Alafu wewe ngoja, mimi hiyo siku nakuja nakwambia Kuliko utumia watu pesa kwa masharti, wachana nayo. Alafu unaniambia ni nyamaza wewe kuma mamako. Tena unarudia mara mbili. Nakwambia mama yangu asitaki
Ah, okay. That's why nilikuwa najiuliza kwa mdomo wangu kutukana mama ya mtu ni kuma mamako si hapana. Peter, hebu mtu mwingine Mswahili atrans. Kuma mamako haimaanishi kama yani nisema kuma mamako. No, kuba babako, yani kudadadeki. Nikwambia kudadadeki au kuma mamako. Kiswahili wa Zanzibari ni matusi tu yani ni kama sijui hata nikutafasirie vipi. Yani kumamamako ni Kiswahili kabisa cha Zanzibari. Mimi unajua nimekuwa sana Zanzibari. Kumamamako si matusi ya mama yako kabisa. No. Kumamamako ni tusi la mtaani, yani ni kama sijui hata nikwambieje. Sijui hata nikwambie tusi gani. Ni salamu, si tusi. No, mama yako ndio ni maana nikashangaa. Kumamamako yani ni tusi tu la kawaida kabisa.
Basi ni tusi maana la mtaani. Nataka nilete mama yangu akae na yeye hapa alafu umwambie hivyo.
Ah, no, sifike. Hebu watu waandike.
Ah, sasa si ndio akwambia juu ni maneno tu ya kawaida, sio big deal.
Eti kumama watu wanakaa Zanzibar.
Nataka nikiwa nimekaa na yeye hapa uniambie hivyo akiwa hapa.
Ni yule mama wa Masai ana masikio hivi. We, hapana, yule basi ni ngoja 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 kwanza Peter. Mama yako ni yule mama masikio. Unajua Masai wana ile mpaka ni hivyo vite nini vite, vile vya wanavaga miguuni na huku. We Peter, nimekwambia we ni Masai, mimi Mkuria. Na sija kukana Ukuria wangu.
Wewe, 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 koma kunitukana na mama yangu, period.
Sisi ni watani kabisa. Yani
Acha story mingi.
God help us.
I forgive you and let's have boundaries.
Samahani, unajua Masai ambebagi hivyo. Hiyo ulikuelewa vizuri, but Masai naomba nisamehe mimi kama Mkuria mwenzio, drop my foot. Kitu ni I will do this. Ngoja kwenye birthday yako nataka nikwambie sorry, okay? Nimefurahi sasa. Si ufurahi rafiki yangu. When is your birthday?
No, sorry.
Niambie sasa si, unajua bwana mtu aila akusamehe lazima ufanye something on a special thing. Si unajua? Mm-mm.
Okay, it's okay. We are done with that one.
Lakini kwanza wewe nimekugundua ni mtu ambaye ukisamehe mtu unarudi tena. Maana mimi nilijua tumesameheana kabisa, tumemaliza. Na mimi Bosco kuja jamani. Na nikelewa ka kinywesho kamnywesho mdogo wangu nisamehe. Shit happens sometimes, you know. We catch flight to Miami to some place. We don't catch feeling. Damn. Bombo clad. Peter, you're too good to say that.
It's okay. It's okay. That one we are done with. It's big bob.
Umenisamehe mbele ya public waseme ili siku nyingine ukisema hujanisamehe wasikie.
Nishamaliza. I don't repeat myself. Mimi nikisema nimemaliza, nimemaliza.
Say it again please if you can.
I said I don't repeat myself. When I say I'm done, I'm done with the story. I don't come back.
Okay, you done. Then on that is nimekwambia nataka kutumia ka kitu kazuri ni your birthday tena useme u repeat. Repeat, hebu repeat tafadhali. Nataka nisikie maana mimi unajua ni kama makamnyweshe.
Wewe,
Repeat alafu si kuna kitu kizuri kinakuja birthday yako sinakuja soon ama Pira
nimekusamehe.
kama mtani. Mtani yani eh?
We are done. We are done with that story.
Ah, yani sisi ni tribe, yani tribe, ni tribe, sisi ni watani. Unasema nimekusamea kama mtani. Maana kabila yako na kabila yangu kwa tunagombania ng'ombe long time ago. Kumbe hujua hata story yako na Wakuria.
Mimi sikuwa wakati mkigombania ng'ombe. Sasa hizi tunagombania huku pesa.
Haukuwa pira. Lakini lazima ujue chimbuko. Babu yako na babu yangu walikuwa wakigombania.
No, listen, let me tell you something. Achana na hizo vitu za machimbuko na huko. Mimi enda tupelekea ancestors.
Ndio maana vinawasumbua sasa, tunapiga kelele kila
Let me tell you something, eh? Boskoku, let me tell you something. You cannot tell me ati hii nisamee juu kwa birthday yako na kununulia kitu mzuri. Birthday yangu hata unaweza kosa kuja ama ukuje na
sasa. Kwanza watu waseme nilikukosea wapi Peter? Nilisema tu kwa mamako ni matusi ya Kizanzibari maya mwamba. Eh?
sawa, si ya kwetu basi imeisha.
Matusi wakwetu Wazanzibari nani wa Kenya wengi wanaenda Zanzibari mwamba. Mbona unataka kuzingua mwenyewe mtoto wa mjini tu hapa mjini.
Sawa, haya, sawa, it's okay.
Haya. Unanisamee kama mtani. Ukisema mtani
Yeah, nimekusamea kama mtani.
ya Kenya Jamani, mimi mwenyewe Mkenya volunteer. Wewe mimi ni Mkenya Mtanzania, lakini mimi Mjaruo volunteer. Umenisamehe? Haya.
Ya, imeisha.
Imeisha sawa sawa. Lakini wewe Peter unakuwa na roho ya kubadilika. Haya, asante. Basi asante mdogo wangu. Nakushukuru. Nikisikia tena. Haya, asante.
Imeisha hiyo. Haya. Sasa unaweza enda kutembea tembea huko nje. Kiranda.
Nitembee nitoe tu niende. Big Daddy hajaingia. Unajua Big Daddy ndo anashindaga hapa.
Eh, tafuta Big Daddy. Acha nikutafutie Big Daddy. Enda tafuta Big Daddy huko chini. Mwache. Follow this account ya huyu guys.
I'll be even turning 5. Si nimeona Trisha Khalid ana turn 18.
Nimeona Anabenta ameturn 16. Lakini nataka kuonya Anabenta. Wacha nimwambie Anabenta kitu moja. As much as Cindy ananikosea mimi, namwangalia ananikosea. Nataka kuambia Anabenta, you don't start war alafu ukitukanwa unakuja kuanza kulialia online hapa. You don't start war, you don't create war. Nimeona video yako ukisema nimekutana na Cindy jioni na nini, na ukitukanwa unaanza kupull victim card. Don't do that. Don't do that. It is wrong. Fool's Day, itaikuwa Fool's Day. Itakuwa Fool's Day, itakuwa 2nd of April. It's not a Fool's Day. Yeah. So msikuwe na vita. Thank you. Don't start war. That when you don't start, you don't create enmity. Lakini namwambia Cindy vizuri sana. Hivyo amenizoea, amekuja sana. Anikome. Kwa makini tu anikome. If I can show you clearly all the text za huyo madam, vile kulienda mpaka vile kukaisha. I can clearly show you from the same time alini text na niwaelezee what happened, what transpired about the madam mpaka leo, mpaka vile iliisha. I can tell you that story with evidence. Munijudge. With evidence munijudge. I can show you even all messages za huyo madam mwenye alikuwa anataka kusaidia King Master. Sawa? I can show you clearly every simple message. Let me show you how it started so that we can have respect to each other. Can I show you? Ndio tusiulizane maswali, because I have all the text here, all the messages, all the calls, how it went. Mwende mnijudge mimi. Sawa? Let me show you. This is how it was. She called me. I will hide the name. She called me, it was a missed call. Nilikuwa kwa live ya Cindy. Alafu akaniambia, hi Peter, can you send me King number? I want to send some money to him. Sawa? Nikamwambia okay. Nikaitisha namba yake nikapewa ndio hii. Akaniambia thanks. Nikamwambia you are welcome. Sawa. Monday. Is he leaving now this morning? Now or this man is going to Cindy, or I should ask the man? Nikamwambia the money is directly to King. Akaniambia Cindy is picking the call. Akanipigia tena. Nikamwambia, akaniambia just let me know, I can have my driver contact you and pick them up. Tukileleshwa. Now I wait your response. Nilimwambia hapa just leave them for now. I will give you update. Kaambia okay, stand by. Akaniambia I can give him comfortable B&B and get him 500K. Let him go register business in the morning, but he needs to be out of there so he control his finance as a man. Nikamwambia awesome. Akasema waiting to hear from you. King hasn't responded. I assume this woman is with his phone. Nikamwambia sure, I will respond. We need to be very careful because now she's in control freak mode. Akaniambia I assume this woman has the phone. Nikamwambia you are absolutely right.
Akaniambia, I ain't sending no money to Cindy or any money in that house. If he wants, you can accompany him to the house in Kileleshwa for him to feel safe. The man needs to stand ground as a man, being a man. He is be him being insulted poorly. Nikamwambia, I understand you. I'm trying to read the room. You are sure I can't allow your hard-earned money to sink. Nikamwambia, I'm also protecting me from all the dramas. I hate this lifestyle. Akaniambia, I called King several, ndio hizo zote mnaona. Zote. Unaona? Hizi. Hizi. Hiyo ni ile siku alikuwa akipigwa. Sawa? Unanielewa? So mimi mniambie kwanza hizo zenye mmeona. Kuna popote yenye mimi nimejibu vibaya? Did I start the conversation? Did I even talk bad mouth them? I didn't. I didn't. I did like I was responding like a brother to another brother. Sawa. Sawa. A brother to another brother. My love has been flagged, no problem. So, you disrespecting me, Cindy, and I have come a long way from the time nilianza kuchangia huku na nyonga. Niwache. I am so stupid. Let me tell you, I am stupid man. And nimeishi Nairobi. Siongei sana. Nimeishi Nairobi. Thank you. Nimeishi Nairobi. Thank you. Wacha ninyamaze mpaka hapo. Sitaongea sana. Let me just keep quiet. Let me keep quiet. Hata siku yenye alikuwa anapigwa, I just send the money, vita ishe. Wewe. Wacha ninyamaze. It is okay. Let me do it for the respect of me and Kate and you that is watching me. I don't need to drag myself. Okay, Charlie. It's okay. Let me bring you up so that you can say you treat Cindy bad way. Come up and ask me that question. Na Fafa Wangeshi, ndio alikuja kunitukana jana after I went and gave him my money. Na pesa ya mtu mwingine mmoja akasema eti watu walikuwa wanatuma pesa kwao, hata hakukuwa na mchango. Thank you, Charlie. Kanitukana bure. Hey. Thank you. Mimi nimesema nasimama na comment section this time round. Period. Hata niletea Fafa Wangeshi V8 mzima. V8. A brand new. Thank you so much, Charlie. A brand new V8. A brand new. Eh? Habari yako wewe?
Nzuri sana.
Sema.
Mtu anaweza kuambia Peter ni uachane na wao. Umewasaidia ya kutosha lakini hawaoni.
Somebody else has sent me a Vita tumewacha. Tuko kwa nini yangu? Tuko kwa birthday mode yangu na ma present zangu. Nimepokea another 1000. Ndio hii. Sasa tuko 2170. Yeah. Thank you. Mnaweza tuma sasa. At least leo mmeona mpaka kitu imefanyika kwa Citizen. Mnasema ah, Peter Kioi, Peter Kioi, tumeni 50 50 sasa. Team Purple. Thank you, Rosa the Lioness. Moja kwanza wewe ni quadruple moderator. Team Purple ni wengi sana.
Nitoe moderator wenye wanakuja hapa our watch live. Hmm? Moderator. Rish Kamunge. Rish Kamunge mnasema aje kumhusu? Hmm? Mnasema aje kuhusu Rish Kamunge? Haya. Kwa nataka huyo. You'll be buying what? No. I don't know what you say. I don't know what you mean by that. Charlie, thank you for subscription. Eish. Somebody have subscribed. Somebody have subscribed. Watu 1,000. Kila mtu atume 100. The 1,000 people. Hello, Anika pia alisema agencies Westlands. Up me. It's me. It is not you. What have I got? It is not you. Piradi got a suggestion for the good work you did. An iPhone. I need an iPhone. See, somebody can just bring me an iPhone and I'll be happy. Yeah, instead of me using this one. Yeah, I'll be happy. Boss Koku. Rish Kamunge ameandikwa leo Citizen. Ui, mbona mnanichekesha nyinyi watu? Hmm? Okay. Eh, mbona mnanichekesha? Mbona mnanichekesha nyinyi watu? Unajua mnanichekesha sana. Rish Kamunge leo alali vizuri na amani. Kwa news maze. Na kesho atakuwa kwa gazeti. Mkifungua hivi mtaona con lady in town. Wow. Wow. God bless you. Yeah, 5K from Russell the Lioness. She deserves a follow, guys. She deserves a follow. This lady up here. I hope the account is not private. Yeah. So she deserves a follow. Boskoku, thank you. Thank you, Sasha. Ala? Twende nalo. Follow her. Follow her, guys. Follow afike 40K. Yeah, follow, follow, follow. Watu wetu. Angali karibu anafika. Up me, I need help. Not need help. Right now it's me who need help.